CCM itashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na CCM ina matumaini makubwa ya kushinda kwa kishindo, kwa sababu kazi imefanywa ya kishindo ya kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Rais wetu amefanya kazi isiyotiliwa na mashaka. Hapana shaka katika kazi aliyoifanya katika miaka minne. Kwa hiyo sababu za kushinda tunazo. Nazo ni kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na rais, iliyofanywa na wabunge wa CCM, iliyofanywa na madiwani wa CCM. Piga makofi hapo. Wenzetu hawana dhamana ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Hawana nafasi ya udiwani hapa. Hawana nafasi ya ubunge hapa. Hawana nafasi ya rais. CCM ndio wenye nafasi hizo na ndio tulioaminiwa na Watanzania. Ilani yetu ikachaguliwa kwamba nendeni mkatekeleze haya mlioyaahidi katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kupeleka maendeleo kwa wananchi. Wao wenzetu wana muda mwingi sana, hawawezi kuzungumza kilimo, hawawezi kuzungumza pembejeo, hawawezi kuzungumza afya. Wao kila wakilala wakiamka, hoja zao na ajenda zao ni namna gani ya kutafuta madaraka. Watazungumza mfumo wa uchaguzi, watazungumza katiba mpya, watazungumza mambo ambayo wanadhani yanaweza yakawasaidia kupata vyeo. Lakini chama pekee kinachozungumza shida za wananchi, kinachohangaika na shida za Watanzania, wakulima, wafugaji, maji, elimu, vikundi vya ujasiriamali ni Chama cha Mapinduzi peke yake. CCM oye! CCM oye! Na sisi tumesema tutaendelea kushughulika na shida za Watanzania. Hayo ndiyo mambo ambayo Watanzania walikichagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninawaomba, la kwanza, tuendelee kuwa na imani na rais wetu pamoja na serikali ya CCM kwamba mko katika mikono salama na kazi anayoifanya rais wetu ni ya kuleta maendeleo kwa wananchi wote. La pili, tuendelee kukiamini chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama chenye sera nzuri, chenye viongozi wazuri, chenye mikakati mizuri, chenye ilani nzuri, chenye muundo mzuri kama Chama cha Mapinduzi. Nimalize kwa kauli ya baba wa taifa wakati anamaliza uongozi wake. Alisema hivi, namnukuu, "Mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba." Kwa sababu gani? Kwa sababu CCM ndio tumaini la Watanzania. CCM ndio tumaini la wakulima. Chama hiki ndio tumaini la wafugaji, ndio tumaini la wanyonge, ndio tumaini la watu walioko vijijini. Na ndio maana katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, CCM ilisimamisha wagombea katika nafasi zote kwenye mitaa, vijiji na vitongoji, nafasi 80,405 zilizokuwa zinagombewa. Kila nafasi CCM ilisimamisha mtu. CCM oye! Wenzetu hawa na kelele zao zote waliishia asilimia 38.9 tu ya kusimamisha wagombea. Hawakufika hata asilimia 40. Zaidi ya asilimia 60 CCM ilisimamisha wagombea peke yake, hakukuwa na mpinzani hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu CCM inathamini Watanzania walioko katika vijiji na vitongoji na inafahamu ina jukumu la kuwapelekea uongozi. CCM oye! Mpwapwa oye!